Mikakati ya kubadilisha huduma za fuo za bahari ili kusitisha malalamishi kutoka kwa watalii. Haya yanajiri baada ya msururu wa malalamishi kutoka kwa wawekezaji na watalii kuhusiana na namna wahudumu wa fuo hizo wanavyoendesha shughuli hizo.
Washikadau wa utalii wakiwemo wahudumu wa fuo za bahari zaidi ya 200, wawakilishi wa huduma za mikahawa, shirika la masuala ya kitalii, serikali ya kaunti ya Kilifi, shirika la wanyamapori na muungano wa masuala ya kitalii wa wanawake wamekutana kwenye ufuo wa Jacaranda na kukubaliana kuanza kwa mfumo mpya wa huduma za fuo ili kukuza biashara kwenye fuo za kaunti ya Kilifi. Waziri wa Utalii, Biashara na Maendeleo katika kaunti ya Kilifi, Nahid Athman, anasema kuwa wahudumu wote wa fuo lazima wasajiliwe ifikapo tarehe 15 Agosti mwaka huu ili wale ambao hawatakuwa na vyeti rasmi wasiruhusiwe kuendesha biashara zao kwenye fuo hizo. Athman, ambaye alikuwa mgeni wa heshima katika mkutano huo, amesema serikali ya kaunti ya Kilifi itawapa sare za kitamaduni wahudumu kwenye fuo ili waweze kutumia utamaduni wao kukuza utalii na biashara yao.
Na ndio vile wengine wametangulia kusema kuwa nyinyi kama washikadau ni representative wa serikali na washikadau wote ambao wako involved in tourism management katika nchi yetu. Manake hata mgeni akikaa hoteli gani, hata akikaa Madina Palm apate experience ya hali ya juu, lakini aje kwa ufuo wa bahari na apate ukosefu wa nidhamu, huwa inaharibu yale yote.
Kwa upande wake, Keti Mwikali ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wanawake watalii eneo la Pwani amehimiza wafanyabiashara hao kulinda biashara zao.
Nyumba ya beach operator sio vile ilivyokuwa. Beach operator saa hii tumeconsolidate mambo mengi sana. Tuko na sasa hivi katiba kuu ile ya kule kwa mkuu wa sheria ambayo hiyo ni yetu ya beach operators. Halafu tumekuja develop katiba ya mambo yetu ya kazi Kilifi County, na niyo katiba moja yatumika Mambrui, inatumika Kikambala.
Hamisi Kombe amehimiza serikali ya kaunti hiyo kutenga mahali pa kutupa taka na kutoa mashua ambayo itatumika wakati mikasa inapotokea.
Tukija namba moja ya yale mambo ambayo tutaka kuongea ni kuhusu nidhamu na grooming. Wenzangu wametangulia kusema kuhusu grooming. Jambo la kwanza ambalo limenigusa wakati nikija hapa ni kuona namna gani serikali ya county inaweza kucontribute kuwatafutia sare zinazong'ara, sare zinazovutia.
Wahudumu hao wamesema hawataruhusu kamwe watu wachache kuharibia jina na kuhakikishia mamlaka kuwa wote watajiandikisha. Elias Ombogo, KUTV.